Naam, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji wa Mlimani TV. Hii leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 14 mwezi Novemba mwaka 2022, Jumatatu tulivu kabisa. Mimi naitwa Onesmo Milanzi, nikukaribishe katika Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Nitakupitisha katika yale yaliyojiri katika kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, kwa magazeti ambayo nipo nayo hapa studio. Na siku hii ya leo nipo na magazeti mbalimbali, nipo na gazeti la Mwananchi Tanzania, nipo na gazeti la Habari Leo, nipo na gazeti la Nipashe, lakini vile vile nipo na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwa ajili ya habari zile za kimichezo na burudani zilizojiri ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja tunakwenda kuanza na yale yaliyojiri katika gazeti la Mwananchi, hususan katika ule ukurasa wa mbele ambapo habari mbalimbali zimepewa kipaumbele hapa. Habari kubwa kabisa ikisema matumbo joto ni wahusika ajali ya Precision Air kufuatia kikao cha dharura cha baraza la mawaziri Dodoma leo, wasomi wataja hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Habari hii unaweza kuipata kwa undani kabisa ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi la leo Novemba 14. Habari nyingine nasema NECTA yaonya wizi kidato cha 4. NECTA yaonya wizi kidato cha 4 wakati watahiniwa 566,840 wakianza mtihani wa kidato cha 4 leo. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limeonya kuhusu vitendo vyovyote vya udanganyifu. Habari hii unaweza ukaisoma ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi na ukajua kiundani kipi ambacho Baraza la Mitihani Tanzania limeonya kwa hawa watu ambao wametahiniwa kufanya mtihani kwa mwaka huu. Habari nyingine inasema kikokotoo cha vuruga mkutano CWT PSSSF. Hiyo ni kutokea huko Dodoma ambapo mkutano kati ya chama cha walimu Tanzania CWT na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma yani PSSSF umevunjika baada ya kuibuka kwa hali ya kutoelewana. Habari hii unaweza ukaipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Huku habari nyingine ikisema chekeche CCM laacha maumivu kwa vigogo. Chekeche CCM laacha maumivu kwa vigogo, ambapo wenye viti 11 wa mikoa wafyekwa. Sura mpya kuibuka jumuiya za wazazi, jumuiya za UWT. Hiyo ni kutokea huko Dodoma, ambapo habari picha katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kabisa inamuonyesha mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho kilichofanyika katika ukumbi wa White House jijini Dodoma hapo jana. Hayo ndiyo machache yaliyojiri katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari mbalimbali pia zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili. Mojawapo kubwa kabisa ikisema Rais Samia apongezwa nguzo 4 kuijenga nchi. Habari kubwa kabisa ukurasa wa mbele ambayo unaweza ukaisoma kwa undani kabisa katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ule ukurasa wake wa pili. Habari nyingine inasema 566,840 kuanza mitihani kidato cha 4 leo. Wanafunzi wa kidato cha 4 nchi nzima leo hii wameanza mitihani ya kuhitimu kidato cha 4 ambao idadi yao ni 566,840. Hiyo habari unaweza kuendelea nayo ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine inasema vigogo wang'ara uteuzi uongozi CCM. Halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa NEC imeteua majina ya wanachama wake watakaogombea nafasi za uongozi katika jumuiya ya chama hicho kwa ngazi ya taifa. Unaweza ukaendelea na habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema waliokufa ajali iliyoua 6 Dodoma watambuliwa. Habari hii pia unaweza kuipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Huku habari nyingine ikisema kijana auawa kwa bomu kilabuni. Hizi taarifa bado zimeendelea kushika vichwa vya habari mbalimbali hapa nchini kwetu. Kijana auawa kwa bomu kilabuni. Unaweza kuisoma kwa undani kabisa habari hii katika ule ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine ikisema bunge limesema wakandarasi miradi mikubwa waisaidie jamii. Wakandarasi wanaosimamia miradi mikubwa waisimamie jamii. Habari hiyo Unaweza ukaipata pia katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nikiweka kando gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari mbalimbali pia zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili, mojawapo ikisema kikokotoo mafao bado kaa la moto. Kikokotoo mafao bado kaa la moto. Hii ni kutokana na mkutano wa mashauriano wavunjika, wajumbe wataka mawaziri. Unaweza ukaendelea na habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii la siku hii ya leo. Habari nyingine inasema Tundu Lissu asiendelee kuwa mkimbizi Ubelgiji. Ipo pembeni kabisa mwa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ikisema TAKUKURU yarejesha fedha zilizofujwa. Ni taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini hii ambayo imerejesha fedha zilizofujwa. Habari hii unaweza kuendelea nayo katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine inasema CCM yateua wagombea wa nafasi nyeti. Bila shaka hii imekuwa habari kubwa katika magazeti mbalimbali kwa siku hii ya leo, ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kimeteua wagombea wa nafasi mbalimbali katika ngazi ya taifa. Na habari nyingine inasema ajali ya basi ilivyoua watu 6 na kujeruhi watu 22. Habari hii unaweza kuendelea nayo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe la siku hii ya leo. Lakini habari nyingine upande wa kulia kabisa wa gazeti hili la Nipashe inasema maji yageuka fursa na maumivu wakazi wa Dar es Salaam. Unaweza kuendelea nayo ukurasa wa pili, na hii ni kutokana na mgao wa maji unaoendelea maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, huku habari picha ikimuonyesha mwendesha bodaboda maeneo ya Tegeta jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, akipakia maji yaliyochota kwa ajili ya kuwauzia watu nyumbani kwa gharama ya shilingi 700 hadi shilingi 1000 kwa dumu kulingana na umbali. Haya ndiyo yanayoendelea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kwa hivi sasa. Hayo ndiyo machache yaliyopo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Unaweza ukapata nakala yako na ukapita kwa undani zaidi kuyafahamu yote yaliyojiri na haya machache ambayo nimeweza kukujuza katika ukurasa huu wa mbele. Lakini mwisho kabisa nakamata gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani kwa siku hii ya leo, kwa habari zile za kimichezo na burudani, ambapo habari kubwa kabisa ukurasa wa mbele kabisa hapa imewekwa kwa rangi ya njano kabisa, inasema Yanga saluti, Yanga saluti, Diarra atawala show, Kinda Mzize atuma salamu. Huku pembeni wakiweka hapa matokeo ya Kagera 0 Yanga Sports Club kwa na goli 1. Lakini habari nyingine anasema Mbombo amshtua Kali. Habari unaweza kuendelea nayo ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari nyingine anasema Sako Banda waletewa fundi. Lakini habari nyingine anasema akili kubwa yaibeba Simba, hesabu kali za pangwa kibabe. Hesabu kali za pangwa kibabe. Huku hapa ikionyeshwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ambapo Yanga wao wana pointi 23, lakini hapa wameweka na takwimu mbalimbali za michezo mbalimbali ambayo tayari imekwisha chezeka mpaka kufikia hivi sasa. Lakini Ligi Kuu Bara kesho itaendelea Jumanne, ambapo Azam atakuwa na Ruvu Shooting saa 1 kamili usiku. Unaweza ukapata nakala yako ya gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, na ukajua kwa undani zaidi yepi yaliyojiri katika masuala mazima ya kimichezo. Lakini nikigeuza ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, anasema huyu hapa huyu Tulia, anayeinunua Liverpool. Huyu hapa huyu Tulia anayeinunua Liverpool, huku picha wakimuonyesha Jurgen Klopp ambaye ni kocha wa Liverpool. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma ukurasa wa nyuma wa gazeti hili na kujua kipi hasa ambacho kimejiri huko kwa majogoo wa jiji huko England. Lakini nikikamata tena gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma, ambapo pia kuna habari mbalimbali za kimichezo kwa siku hii ya leo. Habari mojawapo inasema kocha wa viungo atua kuisuka Simba. Kocha wa viungo atua kuisuka Simba. Habari nyingine inasema Yanga yarudi kileleni. Kinda Clement Mzize airudisha kupigwa na baridi baada ya kuitungua Kagera Sugar. Hiyo ni kutokana na mchezo ambao ulichezwa hapo jana. Huku habari picha ikimuonyesha mfungaji wa bao pekee la Yanga wakati wa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, Clement Mzize akipiga hesabu za kumtoka beki wa Kagera Sugar Datius Peter kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopigwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza hapo jana.
Hizo ndizo habari zilizo ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma kuna habari mbalimbali za michezo na burudani zimewekwa hapa. Mojawapo ikisema Southgate awapa neno wachezaji England. Habari hii ipo ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema da mabingwa taifa kikapu. Habari hii pia ipo ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Yanga mtasubiri sana. Yanga mtasubiri sana, huku habari picha ikimuonyesha Fiston Mayele wa Yanga akiwa upande wa kushoto na Abdalla Mfuko wa Kagera Sugar wakiwania mpira katika mchezo wa jana uliopigwa huko katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Lakini habari nyingine chini kabisa inasema Mgunda alia na washambuliaji Simba. Mgunda alia na washambuliaji Simba. Huyo ni kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda ambaye yeye amesema licha ya ushindi waliopata juzi dhidi ya Ihefu FC, lakini bado ana kazi kubwa ya kurekebisha safu yake ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikipoteza nafasi nyingi wanazozitengeneza. Unaweza ukapata kwa undani kabisa habari hiyo ni kwa namna gani sasa anakwenda kukabiliana na tatizo hilo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, ambapo kuna habari mbalimbali za kimichezo hapa. Na mwisho ni gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma, ambapo pia habari mbalimbali za kimichezo zipo hapa. Mojawapo inasema Da yaendeleza rekodi CRDB Taifa Cup. Da yaendeleza rekodi CRDB Taifa Cup. Habari nyingine inasema uzoefu waiweka Yanga salama. Uzoefu waiweka Yanga salama. Hii ni ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Mwananchi, ambapo ilikuwa ni mechi ya 46 bila kupoteza katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikirudisha kileleni Yanga, ambapo imefanikiwa kuendeleza rekodi nzuri kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo uliopigwa hapo jana. Mtazamaji, hayo ndio yaliyojiri katika magazeti mbalimbali kwa siku hii ya leo ya Novemba 14 mwaka 2022, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada katika sehemu hii ya kwanza ya Mlimani Leo Asubuhi ya Yasemavyo Magazeti. Jina langu ni Onesmo Milanzi. Endelea kubaki hapo, Jahara sehemu ya kwanza inakuja.